Mtazamaji wa Nish TV, ebana, karibu tena. Huu ni wakati mwingine ebana, tunaendelea kukuletea habari ambazo zinaendelea kushika headlines za mitandao ya kijamii kule Instagram, Twitter na mitandao mbalimbali wasanii wengi wanapenda sana kutumia. Sasa bana, leo kupitia kwenye mtandao wa Instagram wa msanii wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, huyu si mwingine bana ni Ommy Dimpoz, yani Pose kwa Pose bana. Siku za hivi karibuni kuna picha ameziposti akionyesha kwamba hayupo nchini Tanzania, ameenda nchini kule Saudi Arabia na yupo kule Mecca ambako ameenda kuiji. Kama tunavyojua Waislamu wengi sana wanaendaga kule kuiji, ni kama ni moja ya funga na swala ya kumrudia Mwenyezi Mungu ili anapokuwa anaomba kufanya toba na sala ziweze kukubalika mbele za Allah. Sasa bana, aliweza kuposti picha moja akiwa yeye pamoja na tajiri namba moja Africa, huyu bana si mwingine ni Aliko Dangote. Bana aliweza kuposti picha akiwa amesimama na tajiri huyo, na aliweza kuandika ujumbe mfupi tu au caption fupi iliyosomeka kwamba tajiri namba moja Africa, niko naye umla, bado anaomba Mungu ziongezeke, mimi ni nani? Good to see you my rich friend Aliko Dangote. Huo ndo ujumbe aliweza kuandika Ommy Dimpoz, yani pose kwa pose. Aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini baadhi ya wasanii waliweza kupita wakidondosha komenti zao. Billnass aliweza kuandika PKP, aliweza kuandika ujumbe huo, lakini kuna mwingine huyu anakwambia Dangote kama anataka kulia ila hiyo mipunga sasa. Jamaa akakuwekea emoji ya kunyosha mikono kwamba ameweza kusaruti. Sasa hiyo ni moja ya posti aliweza kuiposti kwenye page yake ya Instagram, lakini aliweza kuposti posti nyingine ambayo akiwa yeye amesimama mwenyewe, lakini nina picha nyingine alikuwa amesimama na watu wengine. Hii tuseme aliweza kuchukua ni selfie, na aliweza kuandika caption au ujumbe uliosomeka kwamba Bismillah, tukielekea ukingoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tunamuomba Allah atubarikie funga zetu, atusamee madhambi yetu na apokee maombi yetu yarudi na majibu chanya inshallah. Akaweka emoji ya kushukuru, lakini akaweka hashtag ya umla. Bana, hizo ndo picha na posti mbalimbali ambazo aliweza kuziposti msanii kutoka Tanzania Ommy Dimpoz, akionyesha ameenda Maka kuiji kumrudia Mwenyezi Mungu. Lakini moja ya bahati ameweza kukutana nayo ni kukutana na rafiki yake aliyemwita Aliko Dangote. Huyu ni tajiri namba moja Africa. Bana, hii ni Nish TV, endelea kusubscribe na kwanza kupata habari hizi, bonyeza alama ya kengele. Bye bye.